Most of the songs that bless us in Kenya,
Miongoni mwa nyimbo nyingi ambazo zinatubariki kule Kenya,
I realize they are sung from Tanzania.
nimekuja kugundua kwamba zinaimbwa kutoka Tanzania, ni za Tanzania.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So, meaning people are investing
Kwa hiyo inamaanisha kwamba huku watu wanawekeza
and they are taking that area by force.
na wanateka eneo hilo kwa nguvu.
And there are some songs ya ajabu ajabu.
Na kuna nyimbo nyingine ni za ajabu ajabu,
You fail if it is a Christian song, is it a worldly song, what is it about?
unashindwa kufahamu kama ni wimbo wa Kikristo au ni wimbo wa dunia au ni vipi.
Tanzania, we are still blessed. I can hear there is still grace.
Lakini Tanzania naona angalau bado kuna neema.
Here there is still grace.
Hapa bado kuna neema.
You find young people are dying. You don't understand what is coming from the song.
Unakuta tu watu wanacheza wala uelewi nini kinasemwa.
You only hear the music, gulum, gulum, gulum.
Unasikia tu mziki ngurunguru nguru,
You don't hear Jesus anywhere,
au sikii hata Yesu akitajwa mahali, na unaimbwa kanisani.
and it is sung in the church. No word.
Hapana, hamna neno.
You are still blessed.
Bado mmebarikiwa.
This church has a potential. I feel repeating that.
Ninajisikia kurudia kwamba kanisa hili lina kitu fulani cha kipekee,
This church carries the grace of the Lord.
kwamba kanisa hili limebeba neema ya Mungu
And the Lord has gifted us here
na Mungu ameachilia karama kati yetu
that we may be of benefit, of help in the body of Christ.
ili tuweze kuwa wa faida na kuweza kufaidisha pia mwili wa Kristo.
And we have a big role to play in Arusha
Na tuna wajibu mkubwa wa kufanya hapa Arusha,
and also in Tanzania.
lakini pia hata katika nchi yetu ya Tanzania.
For that reason, I encourage us
Na hivyo basi ninapenda kuwatia moyo
to wait on the Lord so patiently,
kwamba tumngoje Bwana kwa uvumilivu
without wavering,
pasipo kuteteleka,
that we may fulfill the mandate he called us to do.
ili tuweze kutimiza lile kusudi ambalo ametuita kulifanya.
The greatest calling for the church in the world
Na wito mkuu wa kanisa ulimwenguni
is in Mark 16:15.
ni kutoka katika Marko
16:15.
16:15, Marko sura 16 na 15.
Go ye to the world
Enendeni ulimwenguni kote
and preach the gospel to all nations,
na mkahubiri Injili kwa mataifa yote,
baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit,
muwabatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu,
making disciples and teaching them.
muwafanye kuwa wanafunzi na muwafundishe.
And I was hearing that we have been taught enough
Na nimesikia ndani yangu kwamba tumeshajifunza vya kutosha.
a true doctrine, a true word of God.
Tumefundishwa fundisho la kweli, neno lililo la kweli.
Now it is our role to arise
Na sasa ni wajibu wetu kuweza kunyanyuka, kuamka na kuweza kutimiza ule wito mkuu.
and fulfill the Great Commission. Amen.
Amen.
When we talk about preaching the gospel,
Tunapozungumzia kuhubiri Injili,
we are talking about winning people back, reconciling them back to Christ.
tunazungumzia juu ya kuwarejesha watu kwa Kristo, kuwapatanisha tena na Kristo.
And there are many ways that the church can do this.
Na kuna namna nyingi ambazo kanisa linaweza likafanya hivyo.
All of us ought to witness to people.
Wote tunatakiwa kuwa mashahidi wa Kristo kwa watu.
However, there are also people who are just gifted with a gift of evangelism.
Hata kama pia ndio kuna watu ambao kweli wamepewa ile karama na kipawa cha uinjilisti,
But all of us, in our areas of gifting,
lakini sisi sote katika pamoja na karama tulizopewa, katika wito ambao tumeitwa,
in our areas of calling, we are meant to proclaim the word of God.
tuliletwa au tumekusudiwa kuweza kutangaza neno la Kristo.
And that's where now I come with a word that says, taking the kingdom of God by violence.
Na ndio maana ninakuja na neno hili kwamba tuchukue ufalme wa Mungu kwa nguvu.
Are you an usher?
Je, wewe ni shemasi?
You can declare the word of God in your area.
Hata kama wewe ni shemasi, unaweza ukalisema neno la Mungu katika eneo lako,
And some soul will be touched to be turned to Christ.
na maisha ya watu yakaguswa na kubadilishwa na kuja kwa Kristo.
How you welcome a person from the door
Je, unamkaribishaje mtu hapo mlangoni anapokuja ndani ya ibada mpaka pale anapoenda kukaa?
up to the place of a seat is enough for that person at the end of service to say, I want Jesus as my Lord and my Savior.
Hata hiyo tu inatosha kumfanya yule mtu kwamba ninamtaka Yesu katika maisha yangu,
And you have not preached the word, but your actions have preached.
na wala haujazungumza neno la Mungu, lakini matendo yako yanakuwa yamehubiri.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Are you a worshiper?
Wewe ni muabudu.
By the time you're lifting a song of worship, a song of praise to God,
Pale unapokuwa ukiabudu na kumwabudu Mungu
in the spirit, as the Bible says in the book of John chapter 4 and verses 23 to 24,
katika roho, kama Biblia inavyosema katika kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa kuanzia wa 20 pale,
the time shall come when true worshipers shall worship the Lord in truth and spirit.
kwamba saa inakuja nao waabuduo watamwabudu Mungu katika roho na kweli.
Worshiping the Lord in a song, in the truth and the spirit, is preaching,
Kumwabudu Mungu, kuimba wimbo katika roho na kweli ni kuhubiri Injili.
is speaking forgiveness,
Inakuwa unazungumza juu ya msamaha.
is helping someone to forgive somebody,
Inasaidia mtu kuweza kumsamehe mtu fulani.
is helping someone to be healed.
Inamsaidia mtu fulani kuponywa.
So we are all ministers of the gospel.
Kwa hiyo sisi sote ni wahudumu wa Injili ya Kristo Yesu.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Are you a prophet?
Wewe ni nabii.
Prophesying in spirit.
Hutubu katika roho.
Prophesying in the spirit.
Hutubu katika roho. Toa unabii katika roho,
Amen. Not because of your stomach.
sio kwa ajili ya tumbo lako.
There is a temptation with prophets.
Kuna majaribu sana kwa manabii,
Hallelujah. This stomach.
ili tumbo hili.
That's why Paul says the stomach for food and food for the stomach, but God will destroy both.
Ndio maana Paulo anasema kwamba chakula ni kwa ajili ya tumbo na tumbo ni kwa ajili ya chakula, lakini sifa kwa Bwana. Mungu atatoesha vyote. Samahani, asante.
If you are prophesying, prophesy the truth of God.
Unapotoa unabii, hebu toa unabii kuhusiana na kweli ya Mungu,
Because it is only the truth that will set men free.
kwa sababu ni kweli tu ndio ambayo itaweka huru mwanadamu.
They will know the truth, and the truth shall set them free.
Watajua kweli nayo kweli itaweka huru.
Are you a teacher of the word?
Wewe ni mwalimu wa neno la Mungu.
Take it by violence.
Chukua katika nguvu, ongea iliyo kweli,
Speak the truth. Let them stone you.
acha wakupige mawe,
But you have said the truth.
lakini umesema iliyo kweli.
Encourage someone.
Mtie moyo mtu fulani,
Rebuke in love.
akemea kwa upendo,
Reconcile back to Christ, people.
rejesha watu kwa Kristo.
Taking the kingdom of God in violence.
Chukua ufalme wa Mungu kwa nguvu.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Do we have the intercessors?
Je, tunao waombaji, waombolezaji,
Men and women
wanaume kwa wanawake,
who are called in the ministry of prayer.
ambao wameitwa katika huduma ya kuomba?
This is another ministry that is not only for prayer warriors.
Hii pia ni moja ya huduma ambayo si tu kwa ajili ya waombaji,
Just as preaching is not only for the pastors.
kama ambavyo kuhubiri si tu kwa ajili ya wachungaji.
The Bible says in the book of Luke chapter 18,
Biblia inasema katika kitabu cha Luka sura ya 18,
that man ought to pray without losing heart.
imetupasa kuomba pasipo kukata tamaa.
Men ought to pray without losing heart.
Imetupasa kuomba pasipo kukata tamaa.
We must persist
Lazima tuendelee katika kuomba.
in our prayers. We must persist in seeking God.
Lazima tuendelee katika kumtafuta Mungu.
We must persist in proclaiming the world to Christ.
Lazima tuweke bidii katika kutangaza neno la Kristo.
We must persist in everything we do.
Lazima tuweke bidii katika kila jambo tunalofanya,
The kingdom of God suffers violence.
kwa sababu ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu.
The book of Matthew chapter 11 and verse 12.
Katika kitabu cha Mathayo sura ya 11,
Jesus is speaking to us.
Yesu anazungumza na sisi na analitia moyo kanisa
And he's encouraging the church that right from the days of John the Baptist,
kwamba tangu kipindi kile cha Yohana Mbatizaji alipokuwa kule nyikani
when he stood in the wilderness with a trumpet voice
na ile na akipiga mbiu
and saying, repent in vigor, he says, repent, for the kingdom of God is at hand.
na kusema kwamba tubuni, tubuni, akisema tubuni kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia.
The Bible says, a voice crying in the wilderness.
Biblia inasema sauti iliyo inalia nyikani
It projects a violence in the spirit.
inatoa ile nguvu katika ulimwengu wa roho.
When we are talking about the violence, we are not talking about the physical fighting.
Tunapozungumzia kuuteka kwa nguvu, hatumaanishi katika kupigana katika mwili.
We are talking about taking it spiritually by force.
Tunazungumzia kuweza kuuteka katika ulimwengu wa roho kwa nguvu.
Paul says in 2 Corinthians chapter 10,
Paulo anasema katika Wakorinto wa kwanza sura ya 10,
2 Corinthians chapter 10, and verse 1 to 5.
Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 5,
He said, though we walk in the flesh,
anasema hata kama twaenenda katika mwili, vita yetu sio katika mwili.
our battle is not carnal. So when I'm talking about violence,
Kwa ninapozungumzia juu ya kuteka kwa nguvu,
I am talking about the courage
ninazungumzia ile nguvu
for the church to take up its position.
ya kanisa kuchukua nafasi yake.
I don't know about Tanzania, but in the other nation where I am,
Sijui kuhusu Tanzania, lakini katika mataifa ambayo mimi nipo,
there is a place where a church has compromised.
kuna mahali ambapo kanisa ni kama limetoka kwenye nafasi yake,
A place where a church is supposed to stand and the church calls the politicians to come in.
kwamba eneo ambalo kanisa ndio linatakiwa kusimama, badala ya kusimama watu wa siasa ndio wanachukua nafasi.
You know, in the time of David the king,
Kwa wakati ule wa Mfalme Daudi,
the offices were different.
ofisi zilikuwa tofauti.
There was an office of a priest,
Kulikuwa na ofisi ya kuhani
and there was an office of kings.
na kulikuwa na ofisi za wafalme.
In the first time Israel demanded for the king,
Katika kipindi cha kwanza wana wa Israeli walipotaka mfalme
they suffered in the hands of Saul.
walipata shida kupitia mkono wa Sauli.
Why?
Kwa nini?
They mixed kingdom things with the world.
Walichanganya mambo ya ufalme na dunia.
The grace of priesthood is to counsel the kings.
Ile neema ya kuwa na makuhani ilikuwa ni kwa ajili ya kusaidia wafalme.
But when we ask the kings to come and counsel the priest, we miss on the point.
Lakini tunapowaita sasa hao wafalme kuja kuweza kuwashauri makuhani, tunakosea hapo, tunachanganya.
Why are things happening that way?
Je, mambo kwa nini yanatokea hivyo?
Because the church has lost to understand its position.
Kwa sababu kanisa limeshindwa kufahamu nafasi yake.
I came to encourage us by the grace of God
Nimekuja kutia moyo katika jina la Yesu
that let's understand our position.
kwamba tufahamu nafasi yetu.
Remember, we are not battling in the flesh.
Kumbuka, hatupambani katika mwili,
We are battling with the princes of darkness,
tunapambana na falme za giza
the rulers of darkness.
na falme wa nguvu za giza,
And so we cannot win the battle until we become violent spiritually.
na hivyo hatuwezi tukashinda vita mpaka tuwe na nguvu katika roho.
Even today, there is a lot of falsehood in the world.
Hata sasa hivi,
There is a lot of falsehood.
hata sasa kuna mambo mengi ambayo ni ya uongo sasa yanaendelea.
There is a lot of lie.
Kuna uongo mwingi unaendelea duniani,
And the church is perverted from the truth.
na kanisa limeanza kuondoka katika kweli.
Why? Because we became lazy.
Kwa sababu gani? Kwa sababu tumeanza kuwa wazembe.
The church that gathered in the upper room
Kanisa ambalo lilikuwa likikutana pamoja juu
and sought the presence of God.
na kutafuta uso wa Mungu, uwepo wa Mungu,
Today we are not gathering to pray.
leo hatukutani siku hizi kuweza kuomba.
People can easily give a sacrifice to be prayed for than them to pray.
Watu wanaweza kutoa sadaka ili waombewe kuliko wao kuomba.
That is laziness.
Huo ni uzembe.
And if you become lazy, yesterday Pastor said that a thief, poverty will come like a robber.
Na unapokuwa mzembe, jana mchungaji alisema kwamba basi umaskini utakuja kwa ghafla kama jambazi.
Church of God, the kingdom of God requires violence.
Kanisa la Mungu, ufalme wa Mungu unahitaji nguvu.
Why?
Kwa nini?
Because we are in warfare.
Kwa sababu tupo katika vita.
We are in warfare.
Tuko katika nyakati za vita.
The things that which are not pleasing in our eyes
Mambo ambayo hayatufurahishi machoni petu
are things we can't handle by our own ability.
ni vitu ambavyo hatuwezi kuvishika kwa uwezo wetu.
Not until we go to the corner and seek the face of God.
Ni mpaka tuende tukae kutafuta uso wa Mungu.
The Bible says Jesus Christ prayed for 40 days and 40 nights.
Neno linasema kwamba Yesu aliomba siku 40 usiku na mchana.
In Matthew chapter 4 and verses from 1.
Katika Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza.
Let's get there and we see what the Bible says.
Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza.
This is Jesus, God himself.
Huyu ni Yesu Mungu mwenyewe.
But he had time to pray.
Lakini yeye pia alikuwa na muda wa kuomba.
If Jesus, who is God, can pray,
Kama Yesu ambaye alikuwa ni Mungu lakini aliomba,
how much more me and you?
je, ni vipi kwa mimi na wewe?
How much more is it required of us?
Je, ni namna gani mimi na wewe inatupasa kutenda?
The Bible says, then the Spirit of God, then Jesus was led up by the Spirit into the wilderness to be tempted by the devil. And when he had fasted 40 days and 40 nights, afterwards he was hungry. Now, when the tempter came to him, he said, if you are the Son of God, command that these stones become bread. But he answered and said, it is written, man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Our violence requires the word of God.
Vita yetu inahitaji neno la Mungu.
You can't just cast a demon and you don't understand the word of God.
Hauwezi ukatoa pepo kama haujui neno la Mungu.
You can't stand in righteousness when you don't understand what it means.
Hauwezi ukasimama katika haki kama haufahamu ina maana gani.
You can't serve in the ministry of God if you don't understand the word.
Hauwezi ukahudumu katika kazi ya Mungu kama haujui juu ya neno.
Violent people need the word of God.
Vita yetu inahitaji kufahamu neno la Mungu.
Satan attempts Jesus, but Jesus says, it is written
Shetani alimjaribu Yesu, lakini Yesu akasema imeandikwa
that man shall not live by bread alone.
kwamba mtu hataishi kwa mkate peke yake.
If we are going to win people as a church to Christ, what are we using? The word.
Tunaposema tunaenda kuwaleta watu kwa Kristo, tunatumia nini? Ni neno la Mungu.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
I love how the choir has sung.
Nimependa jinsi ambavyo kwaya imeimba.
I was only hearing scriptures in the song.
Nilikuwa nasikia tu maandiko kwenye mwimbo.
But there are some songs ya ajabu ajabu.
Na kuna nyimbo nyingine ni za ajabu ajabu.
You fail if it is a Christian song, is it a worldly song, what is it about?
Unashindwa kufahamu kama ni wimbo wa Kikristo au ni wimbo wa dunia au ni vipi.
Tanzania, we are still blessed. I can hear there is still grace.
Lakini Tanzania naona angalau bado kuna neema.
Here there is still grace.
Hapa bado kuna neema.
You find young people are dying. You don't understand what is coming from the song.
Unakuta tu watu wanacheza wala uelewi nini kinasemwa.
You only hear the music, gulum, gulum, gulum.
Unasikia tu mziki nguru nguru nguru.
You don't hear Jesus anywhere,
Au sikii hata Yesu akitajwa mahali.
and it is sung in the church.
Na unaimbwa kanisani.
No word.
Hapana, hamna neno.
You are still blessed.
Bado mmebarikiwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Jesus overcame by the word.
Yesu alishinda kwa neno.
In verse 7, the Bible says, Jesus said to him, it is written again, you shall not attempt the Lord your God.
Mstari wa 7 tena imeandikwa, Yesu akamwambia tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
You know, the evil one still took Jesus to a holy place.
Huyu mjaribu alimchukua Yesu mpaka mahali patakatifu.
Hallelujah. And you know, he's quoting the scripture.
Bwana asifiwe. Na ye akawa pia naye anachukua maandiko, anatumia maandiko.
The devil knows the scripture.
Shetani pia anajua maandiko.
So we must understand
So hivyo sisi tunatakiwa kuelewa maandiko na kumtafuta hekima kutoka kwa Mungu, namna gani ya kujibu.
and seek God for wisdom, how to respond. He says, if you throw yourself down,
Akamwambia, kama ukinisujudia,
it is written that he will send the angels to help you,
imeandikwa, atatuma malaika zake waweze kushika usianguke, watakusaidia.
in charge of you. There are things we could be going through.
Kuna mambo ambayo yawezekana tunapitia,
Some of them are not bad things.
lakini vingine yawezekana sio vitu vibaya.
Like Jesus, he was hungry.
Kama Yesu alikuwa na njaa baada ya maombi, haikuwa dhambi,
After prayer, it was not sin, but Satan took it as opportunity.
lakini shetani alitumia hiyo kama fursa.
Have you not read about Daniel?
Haujawahi kusoma kuhusiana na Danieli
That Daniel, the friends sought to find a mistake in him,
na kwamba Danieli walikuwa wanatafuta kupata kumhukumu,
but they found him innocent.
lakini walipokuwa wajaribu walikuta kwamba hana hatia yoyote.
So they had to change the story.
Kwa hiyo ilibidi wabadilishe story,
Look for his strength.
wakaangalia wapi ambapo ndio penye nguvu yake.
He serves the true God. He worships the God of the Jew.
Anamtumikia Mungu wa kweli, anamwabudu Mungu wa Wayahudi.
Now we can arrest him because of that.
Kwa hiyo tunaweza tukamkamata kupitia hiyo.
Friends, we know ought to be awake in prayer.
Lazima tuamke katika kuomba,
Bible says when they slept,
kwa sababu wanapolala
the evil one came and planted
adui anakuja na kupanda magugu.
the wheat. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
A prayerless church
Kanisa lisilo na maombi
cannot take the kingdom of God.
haliwezi kuchukua ufalme wa Mungu.
Jesus Christ, when he was praying, he taught us a kind of prayer
Yesu alipokuwa akiomba alitufundisha namna ya kuomba,
and said, let your kingdom come.
na akasema, ufalme wako uje,
Our Father who art in heaven,
Baba yetu uliye mbinguni,
hallowed be thy name.
jina lako litukuzwe, ufalme wako uje.
Your kingdom come. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
The kingdom of God come.
Ufalme wa Mungu uje.
We do not, two kings cannot rule in the same territory.
Haiwezekani wafalme wawili wakatawala sehemu moja
If we don't invite our king,
kama hatutamkaribisha mfalme wetu,
the kingdom of God in prayer, then there is another kingdom that will reign.
ufalme wa Mungu kupitia maombi, basi kuna ufalme mwingine ambao utatawala.
In your office, if you don't call the kingdom of God,
Katika ofisi yako kama hautauita ufalme wa Mungu,
in your family, if you don't call the kingdom of God,
kwenye familia yako kama hautaita ufalme wa Mungu,
in your area of state, if you don't invite the kingdom of God,
kama mahali unapoishi hautaita ufalme wa Mungu, ufalme mwingine utatawala.
another kingdom shall reign. But the good news is here.
Lakini habari njema ni hapa, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, na wenye nguvu ndio watakaochukua.
The kingdom of God suffers violence, and the violent take it by force. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Hallelujah, church.
Bwana asifiwe kanisa.
Praise the name of Jesus.
Yesu asifiwe.
Most of the songs that bless us in Kenya,
Miongoni mwa nyimbo nyingi ambazo zinatubariki kule Kenya,
I realize they are sung from Tanzania.
nimekuja kugundua kwamba zinaimbwa kutoka Tanzania, ni za Tanzania.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So, meaning people are investing
Kwa hiyo inamaanisha kwamba huku watu wanawekeza
and they are taking that area by force,
na wanateka eneo hilo kwa nguvu, kwa nguvu.
by violence. The day you adopt another culture,
Mtakapochukua tu basi tabia nyingine, tamaduni nyingine,
the day you say this is how it is done in Uganda,
mkianza kusema hivi ndivyo inavyofanyika kule kama Uganda,
let's try to do like them,
tufanye kama Uganda, tayari mtakuwa mmepotea.
you miss on it. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Be violent.
Tuwe na nguvu.
Take up your position by violence.
Chukua nafasi yako kwa nguvu.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Take up your position by
Chukua nafasi yako.
this woman called Esther in chapter 4 and verses 13 to 16.
Ninampenda huyu mwanamke anaitwa Esther kwenye sura ile ya 4.
Read for us in Kiswahili verse 16. Verse 13 to 16.
Esther sura ya 4 mstari wa 13 mpaka wa 16.
Esther chapter 4.
Esther sura ya 4 mstari wa 13 mpaka 16, Biblia inasema, naye Mordekai akamwagiza Tarudia. Naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esta jibu la kusema, wewe usidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada wa wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wako wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu? Basi Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanya Wayahudi wote waliopo hapo Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie.
Hallelujah. Mordecai is requesting Esther
Mordekai anamuomba Esther
that the Jews are under attack.
kwamba Wayahudi walikuwa tayari ni kama wamevamiwa,
Go to the king.
kwamba nenda kwa mfalme,
Plead our case with the king.
hebu peleka pia kesi yetu kwa mfalme.
But Esther said, it is not a time for me
Lakini Esther akasema kwamba sio wakati wangu mimi
to get to the king's palace.
kwenda kwenye kwa mfalme, kuingia ndani kabisa kwa mfalme.
In the inner court. It is abomination.
Hiyo ni kufuru, ni makosa.
But Mordecai has confidence in God
Lakini Mordekai alikuwa na imani kwa Mungu na ujasiri kwa Mungu
that God is able to save them,
kwamba Mungu bado anaweza kutuokoa,
either with the help of Esther or without.
kama ni kwa kupitia Esther au kwa njia nyingine yoyote.
They have got confidence with the God they serve.
Alikuwa na uhakika na Mungu anayemtumikia.
And so Mordecai tells Esther,
Kwa hiyo Mordekai akamwambia Esther,
if you keep quiet completely
kama utanyamaza kabisa katika kipindi hichi,
in this season, Church of Free Pentecost,
kanisa la Free Pentecost,
if you keep silent completely in Arusha, still the Lord will save this land.
kama mtanyamaza kabisa Arusha hii, bado Mungu ataokoa, lakini nyinyi na baba zenu mtaangamizwa.
But as for you and your father's house will be destroyed. Esther, on hearing,
Esther aliposikia hiyo hakutamani kwamba watu wake waweze kuangamizwa.
wouldn't wish her people to be destroyed. She returned the report and said, tell Mordecai to organize all the Jews who are in Shushan to fast for me, and even me with my maids, we will fast.
Alirudisha habari na kusema kwamba mwambieni Mordekai kwamba akusanye watu Wayahudi wote ambao wako Shushani ili waweze kufunga kwa ajili yangu, hata mimi na wajakazi wangu tutafunga.
Hallelujah. And she gave 3 days.
Bwana asifiwe. Na kwa siku 3.
Why?
Kwa nini?
Some may trust in chariots.
Watu wanaweza wakaamini uchawi, watu wanaweza wakaamini wapanda farasi, lakini wao walimwamini Mungu.
Some may trust in horses. But their trust was in God. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
What are we trusting on?
Sisi je, tunaamini nini?
Where is our trust?
Sisi imani yetu iko kwa nani?
Where is your trust as a wife?
Nani imani yako iko kwa nani kama mke?
Is it on your husband?
Je, ni kwa mume wako?
It can fail.
Inaweza ikashindikana.
Is it on your wife?
Je, ni kwa mke wako?
It can fail.
Inaweza ikashindikana.
Is it on the prophet?
Je, ni kwa nabii?
It can fail.
Inaweza ikashindikana.
Is it on a pastor?
Je, ni kwa mchungaji?
It can fail.
Inaweza ikashindikana.
Is it on a congregation?
Je, ni katika kusanyiko?
It can fail.
Inaweza ikashindwa.
But if you choose to trust in the Lord, calling on him in prayer, day and night, trust me, church, you will win the battle.
Lakini ukiamua kumwamini Yesu na kumuita katika maombi usiku na mchana, tumwamini yeye, tutashinda vita, tutashinda vita, tutashinda vita, tutashinda vita.
We shall win the battle. We shall win the battle. We shall win the battle. We may look weak, but in prayer, the Lord shall strengthen us.
Tunaweza tukaonekana dhaifu, lakini katika maombi Mungu atatutia nguvu, Mungu atatupa ushindi.
The Lord shall grant us victory. Prayer never disappoints.
Maombi hayajawahi kumwacha mtu akashindwa.
Even us being here in Arusha, prayer has not disappointed us.
Hata hapa Arusha maombi bado hayawezi kutufanya tushindwe.
Woman, prayer cannot disappoint.
Wanawake, Maombi hayawezi kukuangusha.
No matter how many battles you go through.
Haijalishi vita gani ngapi ambazo umekutana nazo.
For Esther's sake, the letter is already written that the Jews should be destroyed.
Kwa ajili ya Esther, barua tayari iliandikwa kwamba Wayahudi waweze kuangamizwa.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
But prayer doesn't disappoint.
Lakini kupitia maombi hajawahi kumfanya mtu akashindwa.
It is a place of our repair.
Ni sehemu ambayo tunatiwa nguvu,
It is a place of our regeneration.
ni sehemu ambayo tunarejeshwa upya,
It is a place of our strength.
ni sehemu ambayo tunatiwa nguvu, ni sehemu yetu ya ushindi, ni sehemu yetu ya amani.
It is a place of our victory. It is a place of our peace. We can be anxious of many things.
Tunaweza tukawa tuna shauku ya mambo mengi.
There is time in life
Kuna wakati katika maisha
that you can be anxious of many things.
unaweza kuwa na shauku ya mambo mengi.
You look to the left, there is trouble coming.
Unaangalia kushoto, kuna jaribu inakuja.
You look to the right, Goliath is coming.
Unaangalia kulia, pia unaona kuna kitu inakuja.
You look in the front, the Red Sea is there.
Unaangalia mbele na bahari iko mbele.
You look behind, Pharaoh's army is coming.
Unaangalia nyuma, Farao na jeshi lake anakuja.
Moses says, Lord, what can I do?
Musa akasema, Bwana nifanye nini?
In prayer, we inquire the will of God.
Katika maombi tunajua kusudi mapenzi ya Mungu.
In prayer, we get to know the mind of God.
Katika maombi tunafahamu mapenzi ya Mungu.
In prayer, we don't go amiss,
Katika maombi hatuwezi kufanya makosa, kupiga hewa.
boxing air. No.
Hapana.
In prayer, we are assured of our tomorrow.
Katika maombi tunakuwa na uhakika wa kesho yetu.
We are assured of our victory.
Tuna uhakika wa ushindi wetu.
We are assured of our strength as a church.
Tuna uhakika ya nguvu zetu kama kanisa.
Church, we are strong
Kanisa tuko na nguvu kwa sababu Yesu
because Jesus founded the church on prayer.
alilitengeneza kanisa kupitia maombi.
When he left, in Acts chapter 1, the Bible says he told his disciples, tarry in Jerusalem, tarry in Jerusalem until I send you the promise, the helper, the Holy Spirit to empower you.
Alipoondoka katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza, Biblia inasema aliwaambia wanafunzi wake, mkaeni Yerusalemu, kaeni Yerusalemu mpaka nitakapotuma ahadi, msaidizi, Roho Mtakatifu kuwatia nguvu.
Hey, come on, church. If you don't tarry,
Kama hautakaa
you are weak.
utaendelea kuwa dhaifu.
Jesus knew that outside there, there are battles.
Yesu alijua kwamba kule nje kuna vita nyingi.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
There are battles.
Kuna vita.
So he tells his disciples,
Kwa hiyo aliwaambia wanafunzi wake, kaeni hapa.
tarry here. Amen. What do you think they were doing? Were they just seated?
Unafikiri walikuwa wamekaa tu kwamba wanafanya nini? Wamekaa tu?
Were they just seated and said, Jesus said we sit here?
Je, walikuwa wamekaa tu kusema kwamba Yesu amesema tukae hapa?
So we wait. About what is he saying?
Tusubiri.
We wait.
Tusubiri, tusubiri. Alisema tusubiri.
He said we tarry here.
Alisema tusubiri hapa.
So you keep sitting.
Kwa hiyo tukae tu.
You don't know what you're waiting for. No.
Hatujui nini tunasubiri.
They were praying.
Lakini wao walikuwa wanaomba.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
They were praying.
Walikuwa wanaomba.
And when the Bible says, on the day of Pentecost, the Spirit of God came like a mighty rushing wind.
Na Biblia inasema ile siku ya Pentecost,
Oh,
Roho wa Bwana alikuja kama upepo wenye nguvu.
a mighty rushing wind
Kama upepo wenye nguvu
filled the place with fire.
uliokuwa umeshika lile eneo na moto.
People began to speak in tongues, man.
Watu wakaanza kunena kwa lugha.
When we get into prayer, there is a language we can speak
Tunapoingia katika maombi, kuna lugha ambayo tunaweza kuzungumza
that is strange to the enemy.
ambayo ni haieleweki kwa adui.
Are we together, church?
Tunaelewana kanisa?
Are we understanding it?
Tunaelewa kanisa?
When we get into prayer, you will speak a language that your enemy doesn't understand
Tunapoingia katika maombi, utaongea lugha ambayo adui yako hawezi kuelewa
and cause confusion.
na kumfanya achanganyikiwe.
That's where there is a contradiction with speaking in tongues.
Hapo ndo tunapoweka mkanganyiko, tunapoanza kuomba katika lugha, kunena kwa lugha.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
There are tongues that are meant for you and God, me and God. You don't need to understand what I'm praying.
Kuna lugha ambazo zimewekwa kwa ajili ya ni mimi na Mungu.
And I can't interpret for you.
Mimi na Mungu ndio tunaelewana, na wala siwezi kukutafsiria
Because the Bible says in the book of Romans chapter 8 and verses 26.
kwa sababu Biblia inasema katika kitabu cha Warumi sura ya
8 and verse 26.
8 mstari wa 16, 26 kwamba hatujui namna ya kuomba,
For we do not know how to pray, but the Spirit of God teaches us how to pray with words, with utterances that cannot be understood.
lakini Roho wa Mungu anatufundisha namna ya kuomba katika lugha ambayo haiwezi kutamkika kwa kuugua pasipo kutamkika.
So if you find me praying alone in tongues, you don't need to know what I'm praying.
Kwa hiyo utakapokuta ninaomba mwenyewe katika kunena kwa lugha, wala usihangaike kujua nini naomba.
If it is meant for the church, then an interpretation must be there.
Kama ni kwa ajili ya kanisa, basi atakuwepo ambaye atafasiri.
Are we in agreement, church?
Tunaelewana kanisa?
Because if I came here today and I'm prophesying that God has sent me from Kenya, and I say, Shakarabo, Setelebra, you will wonder, what am I doing?
Je, kama nikija labda niseme nimetoka Kenya alafu nianze tu kusema katika lugha,
Remaining in Kenya because nothing you've got.
ni kama ni bora tu nibakie Kenya kwa sababu hakuna chochote utakachopata.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
There is power in prayer.
Kuna nguvu katika maombi.
Hallelujah. There is power in prayer.
Kuna nguvu katika maombi.
When Moses went into prayer,
Musa alipoingia katika maombi,
the Bible says his face also changed.
Biblia inasema hata uso wake ulibadilika.
If the face of a man who prayed changed,
Kama uso wa mtu aliyeomba ulibadilika,
what about the situations we go through?
je, itakuwaje kwa yale tunayoyapitia?
Can't they change?
Haziwezi kubadilika?
Can't they break?
Haziwezi kuvunjika?
Can't chains be broken?
Haiwezekani minyororo ikavunjika?
We are more than conquerors.
Sisi ni zaidi ya washindi.
Let's arise again.
Tusimame tena.
Let's rise again in the Lord.
Tusimame tena katika Bwana.
Let's encourage ourselves in the Lord.
Tujitie nguvu katika Bwana.
The Bible says, and when David had gone to Ziklag,
Biblia inasema Daudi alipoenda Ziklag, walipoenda katika vita, walipokuwa wakirudi, walikirejea,
when they went for battle, and coming back, they found Ziklag taken captivity.
wakakuta kwamba Ziklag wamewateka Israeli na wake zao wote wametekwa, watoto wamechukuliwa,
All their wives taken, their children taken away. They have been plundered.
wamebakia hamna kitu.
And now David was weak. People were weak.
Daudi nguvu zikawaisha, jeshi lake pia wakaisikia kuisha nguvu, hata jeshi lake likahisi kuishiwa nguvu,
And even his army was weak. And now they turned to their pastor David.
na wakarudi sasa wakaenda wakamwendea mchungaji wao Daudi, wakamwambia tunataka wake zetu na watoto wetu.
Men said, we want our wives and our children. And David is also crying for his two wives.
Na Daudi naye akawa akilia juu ya wake zake wawili.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
And the men threatened to stone David.
Na watu wakataka kumpiga mawe Daudi,
But the Bible says he strengthened himself in the Lord.
lakini Biblia inasema akajitia nguvu katika Bwana.
Is somebody who's about to give up in this place?
Je, kuna mtu ambaye anajisikia kukata tamaa mahali hapa?
Is there somebody that is saying, I am about to give up?
Kuna mtu ambaye anahisi kama kukata tamaa?
I encourage in the name of Jesus that David strengthened himself in the Lord.
Nataka nikutie moyo katika jina la Yesu kwamba Daudi alijitia nguvu katika Bwana, na baada ya kujitia nguvu katika Bwana akaenda kumtaka kutoka kwa Bwana, kwamba akamuuliza Bwana, nifanye nini?
And after strengthening himself in the Lord, he inquired of the Lord and said, Lord, what can I do? Should I pursue?
Je, niende niwafuate?
If I pursued, will I overtake?
Na nikiwafuata, je, nitawashinda?
And God said, follow them, pursue them, you will overtake, you will recover.
Na Mungu akamwambia, wafuate, wafuate, nenda, utawashinda, utaweza kuwaokoa.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
You only need to ask God, what do you want me to do?
Unachohitaji ni kuuliza Mungu kwamba unataka Mungu ufanye nini?
Even as a church, Father, we are going to plant another church.
Sisi hata sisi kama kanisa kwamba tunataka kwenda kufungua kanisa jingine, tunataka kufungua kanisa jingine, unasema nini juu ya hilo?
We are going to plant a branch church. What are you saying? Where exactly?
Wapi hasa tukafungue?
Do you know that's where some of the branch churches are failing?
Unajua kwa nini makanisa mengine, matawi mengine yanakufa?
They faint and they break completely.
Yanakufa kabisa na kupotea, kwa sababu tunanyanyuka tu, labda kwa sababu tuna fedha na tunaenda kufungua kanisa, lakini hatuulizi kutoka kwa Bwana wapi hasa, namna gani,
Because we just woke up. Maybe because we have the resources and we went and planted the church. But we didn't inquire from God. Where exactly? How? What is the prince of this area?
Na vipi kuhusiana mahali hapa eneo hili
This area is called Ngaramtoni.
Ngaramtoni?
The prince in Ngaramtoni is different with the one in Arusha town.
Eneo la Ngaramtoni tofauti na la Arusha mjini.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
So you need to understand what battles are you going from here.
Kwa hiyo lazima ufahamu kwamba ni vita gani inaendelea hapa.
David inquired of the Lord.
Daudi aliuliza kwa Mungu.
Say, I will inquire of the Lord.
Sema nitauliza kwa Bwana.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
I will inquire of the Lord.
Nitauliza kwa Bwana.
I will inquire of the Lord.
Nitauliza kwa Bwana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And when we inquire of the Lord, we win the battles.
Na tunapouliza kwa Bwana tunashinda vita.
Those who are led by the Spirit are sons of God.
Kwa wale wanaoongozwa na Roho ni wana wa Mungu.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Mama, you don't need to pack your clothes and go.
Hauhitaji kwenda kuchukua nguo zako na kuondoka.
I am tired of this marriage now. Things are not working. Let me go.
Nimechoka na ndoa hii sasa, mimi wacha tu niondoke zangu.
It is true. It could be hot.
Ni kweli inaweza ikawa ni ngumu,
But let me encourage you today.
lakini nataka nikutie moyo siku ya leo.
Before you pack and go, first inquire from the Lord.
Kabla hujakusanya vitu vyako na kuondoka, nenda uliza kwanza kwa Bwana.
Ask God, should I quit or no?
Muulize Mungu, je, niondoke au niache?
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Sifunge viraka tu. Uliza kwanza. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
How do we take it?
Je, tunautekaje huo ufalme?
How do we take it?
Tunautekaje ufalme huo?
How do we take it?
Tunautekaje huo ufalme?
We need to have the understanding of how.
Tunatakiwa kuelewa ni namna gani sasa ya kuuteka ufalme huo.
I also said, understand the word of God.
Nimesema pia kwamba ni vizuri kulielewa neno la Mungu.
Understand the word of God.
Elewa neno la Mungu.
If you understand the word of God,
Ukilielewa neno la Mungu
you will know that every battle you're fighting is not on your own power.
utajua kwamba kila vita unayopigana sio kwa nguvu zako.
Hallelujah. There is somebody fighting for us.
Bwana asifiwe. Kuna mtu ambaye anakupigania.
Jesus Christ is our intercessor.
Yesu ndiye mwombezi wetu.
He is seated at the right hand of the Father, interceding for you and me.
Yeye yuko upande wa kuume wa Baba akiomba kwa ajili yako na kwa ajili yangu.
No Christian who is bought by the blood of Jesus is weak.
Hakuna Mkristo aliyeokolewa kwa damu ya Yesu ambaye yeye ni dhaifu.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
No Christian is weak.
Hakuna Mkristo ambaye ni dhaifu.
Not until we allow ourselves to be defeated.
Hakuna, labda sisi turuhusu tu nani wenyewe kuweza kushindwa.
Understand that our battle is not carnal but mighty in Christ Jesus.
Ni vizuri kufahamu kwamba vita yetu tunapigana katika Kristo Yesu.
Colossians chapter 2 and verse 14 to 15.
Wakolosai
Colossians chapter 2 verse 14 to 15.
sura ya 2
14
mstari wa 14 na 15.
and 15. I'm told my time is,
Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14 hadi 15, Biblia inasema, akiisha kuifuata ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywa. Okay. 15.
yes, yeah. Having wiped out the handwriting of requirement that was against us, which was contrary to us, and he has taken it out of the way, having nailed it to the cross, having Disarmed principalities and powers. He made a public spectacle of them, triumphing over them in it. Hallelujah. This is what the, remember when we are taking the kingdom of God by violence, remember the work of the cross.
Tunapouteka ufalme wa Mungu na nguvu, tukumbuke kazi ya msalaba.
Remember the work of the cross that Jesus did.
Kumbuka kazi ya msalaba ambayo Yesu alifanya.
The Bible says he wiped away the handwriting that was against us.
Biblia inasema kwamba alizifuta zile shtaka ambazo zilikuwa kinyume nao.
The handwriting of death.
Ile mashtaka ya kifo.
Death that was meant for me and you.
Kifo ambacho kilikuwa kimekusudiwa kwa ajili yangu mimi na wewe.
Jesus, through his death, he wiped it away and said, now let Sylvia live.
Yesu kupitia kifo chake alifuta na kusema sasa acha David aishi.
I die that Sylvia lives.
Nilikufa ili Sylvia aishi.
So Christ died that you live.
Kwa hiyo Yesu alikufa ili wewe uweze kuishi.
Now when you're taking this kingdom,
Kwa hiyo unapoteka ufalme huu,
know that any handwriting that was written against you was wiped by Christ.
ufahamu ya kuwa kwamba hukumu yoyote ambayo iliandikwa kwa ajili yako ilifutwa msalabani.
I wish we could celebrate Jesus because of that.
Ninatamani tungemshangilia Yesu katika hilo.
He wiped away the handwriting that was contrary to us.
Alifuta hukumu zote juu yetu.
And the Bible says, when he was nailed on the cross,
Na Biblia inasema alipogongelewa pale misumari msalabani,
praise the name of Jesus, and he disarmed the devil
Bwana asifiwe, akawa amemnyang'anya adui
and declared it publicly,
na kuisema waziwazi ushindi wetu.
our victory. Glory to Jesus.
Bwana asifiwe.
Victorious church, praise the Lord.
Utukufu
Victorious church, praise the Lord.
kanisa liloshinda. Bwana asifiwe.
Hallelujah. Oh, I love that.
Haleluya. Ninapenda hiyo
That it is not me fighting.
kwamba sio mimi ninayepigana.
Am I going to preach?
Ninapoenda kuhubiri sio mimi, ni yeye aliyekufa kwa ajili yangu, yuko kazini.
It is not me. The one who died in me is at work. Are you going to encourage?
Je, unaenda kumtia moyo?
Are you going to pray for the sick?
Je, unaenda kuomba kwa ajili ya wagonjwa?
It is not you healing.
Sio wewe unayeponya.
Yours is to represent Christ.
Wewe tupo kwa ajili ya kumwakilisha Kristo, na Kristo ndiye atakayefanya.
And Christ will do it. Fear not, Church of God.
Usiogope kanisa la Mungu.
Fear is an enemy of victory.
Uoga ni adui wa ushindi.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
The Bible says in Hebrews chapter 4 and verse 12
Biblia inasema katika Waebrania sura ya 4 mstari wa 12
that the word of God is sharper than a two double-edged sword.
kwamba neno la Mungu ni kama upanga ukatao kuwili.
Hallelujah. The word of God is sharper than a two double-edged sword.
Neno la Mungu ni kama ni upanga wenye makali kuwili.
Jeremiah 23:29.
Yeremia 23:29.
Is not my word like a hammer?
Je, neno langu si kama, neno langu ni nyundo, ni kama nyundo?
Is it not like a fire?
Je, si kama moto?
What do you think a hammer is for?
Hivi unafikiri nyundo ina kazi gani?
Do you think it is just for killing a mosquito?
Unafikiri nyundo ni kwa ajili ya kuua tu nani, mbu?
Can you use a hammer to kill a mosquito?
Unaweza ukatumia nyundo kuua mbu.
If I get in the house struggling to kill a mosquito using a hammer, I know there's trouble here.
Yaani uko na nyundo unahangaika kuua nani mbu ndani.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
There are things that we shall break using a hammer, stones.
Kuna mambo ambayo tunahitaji kutumia nyundo kuweza kuvunja.
We are going to Ngaramtoni to preach in a crusade ground.
Tunaenda Ngaramtoni kuhubiri injili ya nje.
There are people who resist.
Kuna watu ambao wanakuwa wanaita upinzani.
We take our hammer in prayer and we say, listen, Ngaramtoni,
Tunachukua nyundo zetu kwa maombi na tunasema sikia Ngaramtoni, sikia Ngaramtoni neno la Mungu.
listen to the word of God. You will hear the word of God. You will receive the word of God.
Utasikia neno la Mungu, utapokea neno la Mungu, utatii neno la Mungu.
You will honor the voice of God. And by the time you reach there,
Na unapofika pale,
souls are coming to Christ.
roho zinakuja kwa Kristo.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Our time is over.
Muda wetu umeisha.